Pikipiki yako ni ya betri au ni zile pikipiki za mafuta?
Oni ni vitu vya aibu, ni ya mafuta brother. Ni ya mafuta. Nimemkuta Gaspar hana hata video na watu hawajui sura ya Gaspar katika image ya taswira ya mziki. Mimi ndo nimemfanya Gaspar kuitwa Gaspar brother.
Umemtengeneza.
Nimemtengeneza mimi kwa sababu Gaspar singeitwa Gaspar. So Gaspar ameachia Walking Boy, watu wamesikia mziki mzuri. So watu walimjulia wapi? Alikuwa na jina. Unanunua TV 600,000. Una wake wangapi? Umewaoa? Ukiona msanii wa Marekani anafanya video za huku na anaeditiwa huku ni kapuku. Kule Dafesta hakuna mziki. Hakuna wana ukaguzi wa mziki kule Dafesta. Kwa sababu Dafesta katika nyimbo wanazoziweka katika nyimbo bora, sioni nyimbo bora inayomaanisha nyimbo kama ile Benemboka. Benemboka is not a song. So nyimbo zile
Sio nyimbo, sio audio na sio video.
hakuna kazi pale, zile ni nyimbo za kuweka down.
Ina maana hata director anamponda wa video, maana ipo kwenye video bora.
Na sasa direct. Kuna kala mbili mbili tatu tatu kwenye video moja. Nikisema idadi ya pikipiki brother, nimeanza kutaja mafanikio, watu sio wazuri, na ndio maana hata sasa hivi kubebwa kwenye swala pikipiki yangu sasa hivi nabebwa. Nikutana nao hao wanafiki wanakuja kuongea, mbona unabebwa? Nikamwambia brother, sasa hivi mimi na window na watu wengi. Watu wanakufa RIP wa Montare.
Ina maana sasa hivi utembei na pikipiki unabebwa na boda tu.
Binjasti yao Gaspar, pesa anaoipata yote ya mziki anaweza kawa anafanya kama mimi ninavyotaka. Mimi nikipata langu naenda kula nyama, nanunua kitu changu nachokipenda, nafanya nini, nafanya nini.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Nikukumbushe kusubscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Hapa ni Ga Power TV. Mbele ya screen ya kamera zetu of course nipo na KYZZOBOY OBO, mmoja kati ya wale wasanii ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu, lakini ni mtu fulani hivi kabisa ambaye kwa upande wake anakuwa na mapigo fulani hivi kabisa ambayo ni ya kitofauti. Leo tunaishi bana, tunazungumza kwa machache. Habari yako ndugu yangu?
Ya fresh mwenyewe.
Show show. Vipi kidogo kwa ukimya?
Kwa kimya inategemea, unajua sasa Obi wa sasa hivi ni mume wa mtu. Ya ukimya kutokana na masuala ya ndoa, harusi. Ya nafikiri sasa hivi kila kitu kiko fresh na ndio maana mmeniona leo kwenye Ga Power.
Unafunga au kidogo wa kufunga kwa muda wako?
Nimefunga mimi, ni mwezi mtukufu kabisa.
Lakini pia pametokea ofa, nafikiri hujatokea. Ametoa ofa follow ya kwenda kufuturisha watu.
Yeye nani?
Follow.
Ku.
Lakini pia amekualika kusogea pale msikitini angalau kufuturu na wengine Waislamu.
Oni katika maisha brother, hauwezi ku hata hizo sababu zenyewe huwezi ukafuturishe na wakati na wewe una njaa. Ina maana hata baraka zikujii, ina maana dogo anapoteza hela yake tu. Unaona, cha msingi ile pesa yake angefanya vitu vya maana, yeah, angenunulia watoto wa mke wake nguo, maisha yangeendelea, sio kwenda kufuruhisha watu wakashiba na wali, hapana. Yeah.
Kwa labda kwa upande wako ingekuwa ni wewe sasa kwenye kuplay nafasi yake, ungefuturisha watu kwa vitu gani?
Mimi sina huo muda wa kufuturisha watu, bali nina watu wanafuturu mpaka kwa muda huu. Yeah.
Kupitia wewe.
Yeah. Sina huo muda wa kusema eti nini. Kuna watu wanafuturu mpaka kwa muda huu.
Ina maana huna muda wa kutoa matangazo kwamba unatakiwa ufuturishe watu kwa siku fulani hivi au masaa fulani, lakini watu wanafuturu siku zote.
Kila siku tu.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV, nipo na KYZZOBOY kwa machache tu. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na kazi kabla ya kuendelea na mambo mengine. Umeachia project ya kwako ambayo umeshirikisha wasanii wawili wa Marekani kule.
Yeah.
Lakini pia tofauti na ile unatarajia kuachia collab ambayo umeshirikishwa pia na Vibration. Hii labda ipo vipi? Mbona kama kidogo ni kama huachi muda mrefu? Maana naamini kwamba hata kama mtu anaweza akawa ameshirikishwa, pengine anaweza akawa na nafasi ya kuzungumza kwamba inabidi tusubiri kwanza hii iende, ndio tutakuja kuiachia ili angalau nifanye promotion.
Unajua brother, nilikuwa muda mwingi sifanyi kazi na kuna madogo hapo ameshajisifia sana kwenye mitandao. Basi tushafanya vizuri kipindi hichi na nini na nini. Sasa inahitajika niwe na back to back, cause back to back inaweza ikafanya siku hizi mbili Obio kuna zile sehemu zenye wenyewe wameweka maengo, ni kama vile kuna mdogo wangu nani Bwana Nyago Mmeni Malelo.
Juzi juzi hapa ananikuta niambia, mwanangu mimi nimeshakuweka pini. Kolabo nyingi zimenifanya kufanya kazi na Bin Justin, msanii mdogo Bin Justin. Msanii mdogo sana kwangu. Kuna nani kufanya kazi na Gaspar. Gaspar mimi ndo nimemweka in soko. Kwenye soko mimi ndo nimemfanya. So Gaspar bila Obi asingeitwa Gaspar. Yeah.
Kwa Gaspar amepitia upepo wako, tupigie hapo.
So Gaspar mpitie upepo wangu, mimi ndo nimemfanya Gaspar kuitwa Gaspar brother.
Umemtengeneza.
Nimemtengeneza mimi kwa sababu Gaspar asingeitwa Gaspar. So Gaspar ameachia Walking Boy, watu wamesikia mziki mzuri. So watu walimjulia wapi? Alikuwa na jina. Unaona? Sasa unafanya kazi, amekutana mimi ananiambia, Obi nimeshakuweka pini. Huwezi ukaniweka pini. Subiri nikuonyeshe Obi is back. Na kama Obi is back, ina maana ile Kirui kwa mwaka huu inatakiwa nisambaratishe, kwa sababu mwaka jana niliwasambaratisha kidogo. Mwaka huu lazima nisambaratishe kabisa.
Uteketeze mazima.
Ina maana mwaka huu Kirui inakwisha. Hiyo ni kitu kabisa, hiyo ni
Lakini kabla ya kuendelea na hiyo masuala ya Kirui, turudi kwanza kidogo hapo kwenye Gaspar. Pengine kuna watu ambao wanaamini kwamba Gaspar amejiondoa mwenyewe, yani amejitoa mwenyewe yeye kama yeye kupitia ile Working Boy. Kipi labda ambacho unaweza ukawa nacho kwanza cha kuwatoa watu kwenye huo hofu?
nimemkuta Gaspar hana hata video na watu hawajui sura ya Gaspar katika image ya taswira ya mziki. Hawajui hata sura yake. Oni kuna msanii anaweza akaachia nyimbo ikawa inasikilizwa, au dogo anaimba mziki mzuri, lakini hawajawa na ile nini uaminifu kama anaweza. Nafikiri the project yake ya pili kutoa ilikuwa ni kazi yangu mimi, ndio ikamuimarisha, kumbe anaweza. Hey? Yeah. Nafikiri katika project video, nafikiri video yangu mimi inaweza kuwa ni video yake ya kwanza kumuonyesha kwenye industry. Sasa
Kumtambulisha kwa watu wengi au
kumtambulisha kwa watu na watu wakamjua. Alikuwa na promotion kuliko mimi? No. Ina maana mimi ndo nilikuwa na jina. Mimi nilikuwa nishakuwa kwenye industry. Katika soko ya Kibembe mimi na jina tokea kipindi kile. Na nyimbo zilizohiti kabla yake. Sasa unakuja kuniambia upuuzi kama ule. Ndio maana nikamwambia unapita nyayo zangu. Na kuna ngoma kama hiyo walifanya na Ben Justin. Ni local in msanii. Wa kawaida sana, haiwezi oni, hakuna impact yoyote kwenye sanaa. Ni mziki tu mzuri umeachia imehit, lakini hakuna impact yoyote. Lakini mimi naweza nikafanya hit na ikaingiza impact hata kwenye soko ya Nyarugusu.
urahisi kama Nyagomani kufanya na Bin Justin kidogo atakuwa amebebwa na Bin Justin au Nyagomani ndo amembeba Bin Justin?
Hawajabebana na kuna aliyebeba mwenzake, kwa sababu ni fujo tu. Kwa sababu hakuna impact yoyote walipata kwenye ile mziki, tofauti tu na zile labda Ben Justin amepata zile pesa au views tu, hakuna, kwa sababu hakuna creativity walifanya, ni kelele juu ya kelele nyingine, ni mziki wa muda. Na kama mziki unasikika kwa sababu wakina KYZZOBOY hatujafanya kazi, ndio tunarudi.
Ina maana tukipigia mstari kuhusiana labda na huo wimbo au kutakiwa angalau kuingia kwenye wimbo bora wa mwaka kwenye tuzo za Dafesta kama wanavyodai wengi.
So nyimbo kule Dafesta hakuna mziki, hakuna wana ukaguzi wa mziki kule Dafesta, kwa sababu Dafesta katika nyimbo wanazoziweka katika nyimbo bora, sioni nyimbo bora inayomaanisha nyimbo. Wanaona tu nyimbo ni sound na wanasikia beat, wanaona ni nyimbo nzuri. No, nyimbo inakuwa na vigezo. Unaona? Kama ile Benemboka, Benemboka is not a song. So nyimbo zile
Sio nyimbo, sio audio na sio video.
hakuna kazi pale, zile ni nyimbo za kuweka down.
Ina maana hata director anamponda wa video, maana ipo kwenye video bora.
Nani? Sasa direct kuna kala mbili mbili tatu tatu kwenye video moja. Brother, tuache nayo. Yeah.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV. Leo nipo na KYZZOBOY, tunazungumza kwa machache tu, lakini pia kwenye kuendelea sasa, naamini utakuwa umeshazungumza masuala yako ambayo yanakuhusu, lakini pia kuna shughuli ambayo ipo kwa sasa ambayo ni wasanii kumiliki mapikipiki. Ni kama kidogo hamjataka kwenda kwenye magari kutokana na situation ya hapa, mpo kwenye mapikipiki. Inasemekana kwa asilimia kama kubwa hivi pikipiki ambayo unaimiliki sio ya kwako ndugu yangu, ni kama unatupiga. Sasa inakuwaje upige mashabiki?
Brother, mimi sijaja hapa kwenye mtandao kujisifu, nimenunua kitu, nimefanya nini, nimefanya nini. Mimi huwa sinaga mtu wa kujisifu vitu nilivyokuwa navyo. Yeah, kwa sababu nikisema nijisifu naweza nikarogwa. Kwa sababu unajua mimi ni msanii nilikuja nyuma kati ya wote wanaokuja hapo kwenye mitandao. Mimi ni msanii nilikuja nyuma, nimewakuta kwenye game. Nimemsikia mdogo langu pale Dogo Folo anakuja kulalamika hiyo mambo.
Nimemkuta kwenye industry Nyagomeni wakuta wote. Nimekuta wasanii wote wenye majina mpaka sasa hivi. Nimewakuta kwenye soko ya muziki. Lakini mpaka sasa hivi wanakuja wanaanza kushindana na Obio mpaka vitu. Ujue mkuki umewachoma. Brother, mimi huwa sinaga kujisifu. Swala pikipiki yangu nilianza kutangaza hata Nyago hajawa na ndoto ya kununua hata pikipiki maisha yake. Ilikuwa tokea mwezi wa 6, nafikiri exclusive ya kwanza nifanya hapa kwenye Ga Power, niko na pikipiki na dunda nayo. Mwaka jana nina boda na dunda nayo hivi, nikafanya exclusive. Lakini kwa sababu sisi ni watu hatunaga brand, hatunaga vitu vya kuongeongea sana, mambo ya kujitapatapa sana. Vitu vyenyewe ndio vinaongea. Ndio maana hapa Checheni wanasemaga Obio jamaa shajipata ana hela kubwa sana. Watu wa hapa Checheni nafikiri watu ndio wanasemaga Obio ana hela. Hapana, mimi nianze ingia kwenye mimi issue zangu tu ni hobby, mtoto wazuri tu.
Watoto wazuri na umeoa.
Mimi ndo zilikuwa mambo yangu. Kabla sijachukua ilikuwa hobby mademo, lakini mambo ya kujitapatapa hivi vitu hapana. Lakini swala la pikipiki eti ya familia au nini, nina pikipiki ninazo na zingine bado tunafikiria, lakini siwezi nikaja hapa nikaweka public kwa sababu mambo ya pikipiki ni usafiri. One.
Kwa idadi labda unaweza ukawa na pikipiki kama ngapi?
So nikawa na pikipiki kaa ngapi brother? Unajua mafanikio ya mtu huwa yanakuwa yanaendana na kazi yake. Pikipiki sio kazi yangu, kazi yangu ni music. Nikisema idadi ya pikipiki brother, nimeanza kutaja mafanikio, watu sio wazuri, na ndio maana hata sasa hivi kubebwa kwenye swala la pikipiki yangu sasa hivi nabebwa. Nikutana nao hao wanafiki wanakuja kuongea, "Hey, mbona unabebwa?" Nikamwambia brother, sasa hivi mimi na window na watu wengi. Watu wanakufa RIP wa Montare.
Ina maana sasa hivi utembei na pikipiki unabebwa na boda tu.
Nabebwa na pikipiki lakini naendeshwa. Kwa sababu
Hiyo ndio pengine inaweza ikawa imepelekea watu kuzungumza kwamba ile pikipiki ni ya Blaza.
labda hivyo, kwa sababu unajua mimi na windwa na watu wengi. Sasa nikiwa naendesha brother, ajali si wa Montare wanakufa RIP kama mvua huko. Mimi na windwa na watu wengi, kama wenyewe hawawindwi, wenyewe wale ni makuku tu, wache wadode. Yeah.
Sawa bana, thamani ya pikipiki yako imefikia wapi labda jumla jumla?
Samani ni kama kawaida ya pikipiki zingine. Yeah, inategemeana watu tu waangalie kwenye mtandao waone KYZZOBOY alishikwa na ipi, waingie mtandaoni waulize, watapata samani. Nikisema mwenyewe hapa watasema mwongo. So mimi
Angalau uzungumze, maana kila mtu kwa anazungumzia bei ya pikipiki yake. Na pikipiki yako labda ipo vipi?
sasa huyu kuongea kwenye gapa hapo. Niliongea wafuate exclusive brother. Huu sio muda tena kurudilia, muda huu ni kusonga mbele. Hey.
Pikipiki yako ni ya betri au ni zile pikipiki za mafuta?
Oni ni vitu vya aibu, ni ya mafuta brother. Ni ya mafuta, ni ya mafuta.
Watu Follow na Prof Dickson wanazungumza kwamba pikipiki za mafuta kidogo zinakuwa na mgurumo. Zinakuwa na mgurumo, ni kama zinafanya kelele.
Ikimzimikia makere.
Ndio hapo sasa na penyewe.
Nani ni mpumbavu, nakwambia ule dogo ni mpumbavu. Brother, kuna vitu vingine ndio maana mimi huwa sipendagi kushindana na Follow. Follow yupo under age kwangu mimi. Tena cha pili, Follow akwenda shule, anajisahau. Hata akija hapa kwenye media kuna vitu anaporomokaga kama mtoto mtoto fulani. Sasa mimi siwezi kumuongelea, kama aliniongelea na akanitukana jana, mimi sina huo muda wa kumuongelea kutokana sio level yangu, cause mimi na vitu vingi ninavyovimiliki kuanzia kwenye mziki zaidi yake. Mimi na vigezo vingi. Wakija tushindane kazi kwa kazi na wazidi kwenye masuala ya impact ya hapa sanaa tunzo na wazidi, Tukija kwenye mambo mengine na wazidi. Sasa kuna vitu vingine vipi vyenye naweza nikawa namuongelea. Polo ni mtu mwenye akili zake ni ndogo, ule bado ni mtoto, tumlelee tu, lakini mambo ya kushindana na ule mimi sitaki.
Lakini pia hizi kauli za watu kuzungumza, au tusiseme watu, tuzungumzie kwamba sasa kuhusiana na Prof Dickson, lakini pia tuzungumzie kuhusiana na Follow kwamba hizi pikipiki zenu ina maana ya kwako na ya Nyago ni kama zinakuwa zinaweka kelele kwa sababu ni za mafuta. Hii ina ukweli kiasi gani?
Brother, hivi ushawahi kuona gari inaendeshwa tu na betri?
Ya Follow ina betri 6.
Ina betri nini?
Diet ina betri 6.
Anatembea nazo au ndani kuna betri sita? Oni brother, ule ni mpumbavu. Ozi nunua pikipiki ya betri. Oni kuna watu wanawazumu hata Diki naye. Nimeona siku moja tuko naye imefika, nimemkuta kwa spidi pale kwa studio. Ana pikipiki ya betri.
Nikasema hii pikipiki ya betri. Akaanza nataka wewe ya kwangu, nikasema chaji. Sheli zipo nyingi njiani, mimi najua na pikipiki nikifika nitapaki naweka mafuta. Sasa wewe wa betri urudi tena ukimbilie sola. Amesema na betri 6 follow. Hizo betri 6 atakuwa anatembea nazo njiani, barabarani zote. Si upumbavu, ule dogo ni chizi.
Sawa bana, kidogo ni kama kunaonekana kwa muonekano wa nje ni kama kunaonekana kama wasanii wa hapa kidogo ni kama wanajipata kwa muonekano wa nje. Siamini sana kwenye hilo, lakini kwa muonekano tu ni kama mnaonekana mnajipata. Ma TV, mapikipiki na mengine kulingana na maonyesho, kitu ambacho watu wa Marekani hawakifanya wale wasanii wa kule. Unahisi labda nyinyi mnakuwa mnapata sana tofauti na wao kimziki au inakuwa ipo vipi?
Hey, wasanii wa Nyarugusu tunapata sana kuliko wasanii wa Marekani. Braza, hamna kitu katika maisha kama unakuwa unapata hela yako unafanya kama gisi unavo akili yako inavyotaka. Unafikiri Binjasti yao Gaspar pesa anaoipata yote ya mziki anaweza kawa anafanya kama mimi ninavyotaka? Mimi nikipata hela yangu naenda kula nyama, nanunua kitu changu nachokipenda, nafanya nini, nafanya nini. Lakini yeye pesa akipata anatumia watu wa Afrika. Sasa mimi nitamtumia nani? Si niko kambini na enjoy maisha. Weza kuna vitu vingine sisi tumizi oni sikudanganyi. Acha Nyago anunue zake TV. Oni unapata sasa oni pesa sisi ndo tunakula maisha. Oni pesa tunazozipata sisi huku sisi ndo tuna hela kuliko wasanii wa Marekani. Sababu hata kama ni ndogo zaidi ni ya kwao la kwetu sisi tunazitumia tunavyotaka sisi. Tukisema bana tuoe wake wa sita tutaoa kwa zoni pesa ze. Tukisema leo leo hivi nataka nifanye hivi tutafanya. Sasa yeye Marekani na wake wa sita.
Sawa bana, kitendo cha Nyagoman kuonyesha mafanikio yake TV mfano godoro kidogo ni kama kimeibua taharuki hivi kwa watu wengine ambao ni wasanii. Natamani nipate point yako labda ya view kwa namna ambavyo ameonyesha ni sahihi labda msanii kuonesha TV, nimenunua TV. Follow anadai kwamba msanii kuonesha kitu ambacho amekinunua kwa siku hiyo ndo kama sasa amekipata toka aanze kukitafuta. Unaamini katika hilo pia?
Mimi nitasema tu kitu kimoja, kila msanii huwa ana style yake ya kujibrand. Unajua Obio ni mtu yuko hivi, Obio ni mtu mwenye awekagi vitu vyake public, Obio ni hivi, Nyago yuko hivi, Fo yuko hivi. Unaona kila msanii kuna namna yake. Lakini kila mtu ana ugumu wake anavyojibrand. Uliza Nyagomani hivi, amejibrand, ana hela, amenunua ma TV ana nini? Uniambie sasa, hizo TV anaishi na amani ndani mwake? Hana amani brother.
Kwa nini? Kwa nini?
Brother, unanunua TV 600,000, una wake wangapi? Umeoa?
Ina maana hajawahi kuoa hata mmoja.
Sijui.
Sasa hii hapa ni Ga Power TV, nipo na KYZZOBOY Obio. Bellamy amekuja kutoka Congo DRC, lakini amekuja hapa kwa collab na Godfrey. Lakini pia amekuja kutazama wazazi wake. Hajamzungumzia KYZZOBOY, haijalishi kwa mabaya au kwa mazuri, lakini amesema kwamba mlikuwa mkiwasiliana tu kipindi anakuja akakwambia anakuja. Kuna namna yote labda kwa upande wako unaweza ukafanya naye kazi ya kwako au?
Mimi nitamwambia tu karibu sana, sababu mziki wa kule kwao ulikuwa ni mziki wa kule analeana. Hapa si hatukuagi tunalehana. Kule kwao unakuta wanaleana leana hivi, Sadiba, Sadibaba, Bena, Bellamy hivi wanakuwa wanaleana, wako simple simple. Hapa sisi hatuleanagi. Hapa kila mtu anaishi maisha kivyake. Hapa kila mtu ana life yake. Ukishuka umeshuka, ukienda umeenda, na ukienda unachekwa na wanakuja tena wanakuibisha mbele ya mashabiki zako. Kule watu waibishani. Ina maana hapa amekuja kwenye nchi nyingine. Hii ni taifa lingine, na hapa kuna sanaa yake na tabia za hapa. Sidhani kama atawezana nao, kwa sababu namjua Bellamy ni mtu mwenye sio mwongeaji. Hawezi haya makeke. Haya makeke ni magumu. Yanafanya hadi people haelewi sana inaenda wapi. People, unaona? Ina maana ameingia, tunamkaribisha. Ameingia kwenye soko ya Nyarugusu. Soko ya Nyarugusu inahitaji moyo, inahitaji uvumilivu, haihitaji hasira. Sababu siku mbili siku tatu watu watamvutia bangi, wanakuja hapa hapa kwenye Ga Power. Ina maana ni karibu. Na kufanya naye kazi inawezekana au isiwezekani, inategemeana. Nikiangalia, unajua KYZZOBOY anaangaliaga soko iko wapi. Mimi napita pale pana upepo.
Ikitegemea inaweza usitegemee kwa sababu na Bellamy hatuna beef wote, hatuna ukorofi, hatudai kuchukizana. Ni brother tu tunaongea naye kila siku. Kabla tu hajaja, baada kama ya miezi miwili aliniandikia na mpaka sasa hivi aliniandikia jana, ameniambia hadi kwenye yupo na plot na class nifike nimcheki, kwa sababu ni mtu mwenye nilikuwa nikifika Kongo nafikia kwake. Nitamcheki.
Hivi labda kimtazamo unahisi kwamba Bellamy amekimbia ndo amekuja huku au labda amekuja tu kwa sababu ya hiyo project?
Brother, unajua bana.
Maana kuna watu wanazungumza kwamba ndio Jesse Jackson na yeye alikujaga hivyo.
Unajua amekuja kifamilia au amekuja tu kutembea?
Sijajua. Mimi naamini kwamba amekuja kutembea.
Sasa amekuja kutembea. Hata kipindi watu wanapokimbia Kongo wanakujaga, walikuwa kuja kujihifadhi. Wakuja kujihifadhi mazima. Na sisi tuangalie present, hii ndio present yetu. Present inasema ni mtu wa na kama ni mtu wa hapa tuandikie ni wa hapa hapa hivi. Ameingia kwenye chama tawala la watu wa hovyo.
Tuseme kwamba kuna kanamna fulani hivi wasanii baadhi wanasema kwamba mziki wa wasanii wa zamani kidogo ni kama ulikuwa haulipi, na ndio kwa maana sasa hivi hawaonyeshi chochote kwa sababu hawana lolote. Hiyo ni moja kati ya kauli za Follow. Naamini kwamba kidogo kwa upande wenu ni kama mziki ndo mmeushikilia na inaingiza mapato tofauti labda na wale wa zamani ambao pengine wanaweza wakawa wanaonekana wanapigika kwa mtazamo wenu au
Naweza nikasema mziki haujashuka. Mziki uko pale pale, bali tu mashabiki wanahitaji tuongeze ladha nyingine. Unajua kuna mtu mmoja aliwahi kuniandikia muda huu. Wewe Obio, mziki umeshuka. Hena nini niambia brother, mziki hujashuka. Oni mziki wa hapa ushukaji unakuwa uko pale, bali oni kama mwaka jana mziki wa hapa ulikuwa upo size moja, lakini ilivyowaletea ladha nyingine, ndio maana nimkamwambia bana Gaspar, mimi ndo nimewaletea wakaona hit song, wakaona kumbe kuna mziki wa Kibembe unaweza ukatengenezwa na Kinigeria, wakapata ladha nyingine, ukawa nini, mziki ukakua. Na ndio maana mziki sasa hivi unachukuliwa kwa kawaida. Sasa usubiri tutakapoleta ladha nyingine. Mziki wa Kibembe umechanganywa.
hivi. Kwa upande wako unajuta kumpa Gaspar collab au? Kwa sababu kuna watu wanadai kwamba kidogo mziki wa hapa ni kama wa Marekani na wenyewe wanaanza kuenda wanaupiku.
Nani?
Kuna watu wanazungumza.
Marekani huwezi ukapiku, si ndo tumetengeneza mziki wa Marekani. Shida ati unajua nikwambie nini? Bado kuna ile keti mbili zinafanya kazi. Wanaokuza ule mziki ni watu kama wawili na ndio bado wanawapo on top. Na wale watu wawili wakiongezeka watano wa sita, ina maana watu wanakuwa wanakifu ule mziki. Ina maana Gaspar kama yupo on training na anapata zile viewers kwa sababu ile ladha ya music anifanya peke yake na yeye ndo ana jina. Ina maana kukipatikana mama Gaspar wanne wanaofanya ule industry, mziki utachukuliwa kwa kawaida. Unaona? Na ndio maana tushukuru Mungu sisi tuna nguvu sana brother. Hata sio watu tunaimba mziki wetu sisi, tumetengeneza mziki wetu sisi wa hapa. Watu wanaendelea kutusupport, hapana ule mziki wanaofanya wale. Ina maana ndio maana nimekuambia ule mziki mimi naenda kupoteza kutokana na nini, nimekuletea watu wengine watano. Ina maana mimi nimemleta, nimefanya kazi na Afrozaga. Sasa hivi Afrozaga amepata chance nyingine, ina maana Afrozaga ameingia sokoni. Ina maana pale tumeingiza Niger kule kwao. Hivi nimewaletea tena Kosquiza. Nimeleta SDS. Ina maana namletea wengine vifaa wake. Ina maana tutakuwa wengi wanafanya ile lazi, ina maana ule mziki utachukuliwa kawaida. Na wale wana mashabiki, wale watu oni wale wana wale watu tu wanawasikiliza. Ina maana hawajawa na mashabiki kwa sababu ule mziki wao na watu wanaowasikiliza haviendani endani kivile. Unaona? Na ndio maana nimesema hivi ule mziki sisi tumeutengeneza. Na mpaka sasa hivi ndio maana mimi nawaambia sasa ukweli. Ina maana keti yetu ya mashambulizi ikikubali hao watu tunaowaingiza hao wawili wengine. Ina maana Afrozaga anavyokuja, sisi tumemuingiza Afro. Ina maana hata ile Afrozaga tunafurahi Afrozaga kuingia. Ndio maana nimekuletea Squeezer na SDS. Squeezer SDS wakiingia sokoni, ina maana ule mziki unakuwa una Gaspar anakuwa anagawana views. Wanakuwa wanachukuliwa ni watu kawaida tu. Ina ni wale wapita kukimba bia Nigeria bapo. Tabakungwe tupe bora. Sasa sisi ni watu tunajua industry. Ndio maana mwambia ule mziki ni wa kawaida. Mziki uko hapa. Sisi tuna uwezo kukuza hata msanii wa Kirundi, tukaleta Kirundi kinaimbiwa Mkibembe. Kumbe Kirundi Kirundi. Ina maana sisi ndio tunaweza kutengeneza hata mziki wa kule. Yeah.
Sawa bana, kwa kumalizia final points, baadhi ya wasanii ambao wanapatikana Marekani, ina maana asilimia kubwa ya wasanii ambao wanapatikana Marekani wenye majina makubwa Wanakuwa wanachanganya mafaili kwenye kushoot Marekani, lakini pia wanachukua teki za kambini. Haijalishi wanaweza wakawa wamefanya kazi na msanii wa huku, hawa hawajafanya naye. Kunakuwa na zile clip wanashoot kule, wanashoot na huku kambini. Unahisi kwamba huku kuna kitu gani ambacho ni special tofauti na Marekani?
Nakwambia huku kuna hela kuliko kule brother. Wewe unashuti eti maisha Marekani kuna watu wanashuti movie za vijijini na nyimbo za vijijini. Shida zile gharama za kununua mafuta, twende sehemu ya mbali tukaangalie majumba yale kwenye bomoka yanawashinda. Mambo hapa kuna hela.
Kwa mazingira ya huku ndio inaingizia wasanii wa Marekani hela.
Ina maana ukiona msanii wa Marekani anafanya video za huku na anaeditiwa huku ni kapuku. Ina maana yeye na KYZZOBOY Obio anaweza kuwa anamzidi hela. Nisikudanganye. Wewe unaishi Marekani utaka uje kushuti huku. Video yako edit huku. Si ni upumbavu.
Ndio kama akina Joshua Promise ambao wanakujaga huku. Gaspar ambaye kuna nyimbo yake amewahi kuchukua teki za huku, Ben Justin hivyo hivyo.
Nani? Joshua.
Hao wote.
Joshua. Basa mimi niende USA. Naona kina Vesimba amejiachia navyo. Emodas ana director wake kule. Si wafanya director wa kule. Ule ni ubairi wa hela. Anashindwa kulipa director $600, anamtumia spy, anamtumia 200,000 ya mashilingi.